Yanga yatinga fainali ya kombe la shirikisho la FA. Bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans muda mchache kimetoka kuibuka na ushindi wa mabao 1-0 dhidi ya Singida Big Stars, jambo ambalo linawafanya waweze kutinga fainali ya kombe la shirikisho la FA la Azam. Hivyo Yanga sasa wanakuwa na uhakika wa kucheza fainali mbili, kombe la shirikisho la FA lakini ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo inakuwa ni rekodi kubwa kwa Yanga msimu huu kutafuta mataji matatu kwa maana ya trebe. Shukrani za pekee katika mchezo wa leo zimwendee Fiston Kalala Mayele ambaye aliingia kipindi cha pili pamoja na Musonda pamoja na Tuisila Kisinda ambao kwa namna moja ama nyingine hao ndio waliohusika kwenye bao la Yanga ambalo limefungwa na Fiston Kalala Mayele dakika 83 akitumia mguu wake wa kushoto mara baada ya Dennis Nkane kupiga shuti na kisha kurudi kumkuta Fiston Kalala Mayele na kisha kumalizia. Kwa maana hiyo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa kucheza mechi ya fainali dhidi ya Azam. Fainali ya kombe la shirikisho itapigwa dhidi ya Azam huko mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Yanga mara baada ya ushindi wa leo sasa wanakuwa na uhakika wa kucheza fainali mbili dhidi ya USM Alger ya nchini Algeria kwenye kombe la shirikisho, lakini fainali nyingine ni dhidi ya Azam katika kombe la shirikisho la Azam FA. Kwa hiyo ukitizama kwa namna moja ama nyingine wananchi wana furaha kweli kweli mara baada ya ushindi wa leo, kulingana na kwamba ni mafanikio makubwa sana kwao msimu huu kuweza kupiga hatua katika kila michuano ambayo wanashiriki. Wakati huo huo tayari kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wameshajihakikishia taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo tayari walilitwaa mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini jambo kubwa kwa wananchi ni furaha kwao kwa kuwa wapinzani wao klabu ya Simba msimu huu wamekuwa na msimu mbaya ambapo katika michuano ya kimataifa tayari wameshatolewa, katika kombe la shirikisho la wametolewa pamoja, walitolewa na Azam, lakini pia katika Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga pia ndio yeye ni bingwa. Kwa hiyo ukiangalia Simba yeye hana cha kutamba, huku mashabiki wa Yanga wakiwa wanatamba. Hivyo tuwapongeze wananchi kwa mafanikio makubwa kwa msimu huu mara baada ya leo kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida Big Stars.